Great Commission. The Great Commission ama mwito mkuu, mwito mkuu ambao Bwana ameuweka mbele yetu kama watoto wake. Na mwito mkuu ambao Bwana ameuweka kwa ajili ya kila mmoja wetu sisi tulio wana tuliookoka. Kuna mwito ambao Bwana ametuitia. Ya kwamba ni vizuri kama kanisa tukaweze kujikumbusha kwa nini tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kama kanisa tunaishi? Kwa nini mimi na wewe ndugu zangu tunaishi? Kuna kazi moja ambayo Kristo ameweka mbele yetu aweze kuifanya, na hiyo ndiyo nguzo na hiyo ndiyo sababu ya kuishi kwetu. The primary reason why we live. Great Commission, kuhubiri habari njema ya Kristo iletayo wokovu. Hiyo ndiyo sababu kuu kwa nini aweze kuishi. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako Bwana. Asante kwa upendo wako mkuu juu ya maisha yetu, ya kwamba Bwana, katikati ya ulimwengu umetuchagua Bwana kwa wakati kama huu, umetuwezesha kuisikia na kuielewa na kuitii sauti yako na kugeuza mioyo yetu ili tukaweze kukujua na kukupenda Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya msamaha ulioupeana kwa ajili yetu na karama uliyoilipa kwa ajili ya maisha yetu, ya kwamba kwa wakati kama huu sisi ni wana katika ufalme na tumeokoka. Tunakushukuru maana Mungu unatupendelea. Tumekaa chini Bwana kusikia kutokana kwako, kujikumbusha na kuhimizana katika kazi ya pekee ambayo umeiweka mwanadamu akaweze kuishi kwayo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, napoweka msingi wa fundisho hili, mioyo yetu ikaweze kuwa tayari kupokea, masikio yetu ya ndani yapokee na fahamu zetu zikaelewe lile ambalo umekusudia kuliweka katika mioyo yetu. Asante kwa ajili ya uwepo wa utatu katikati yetu, maana kwa hekima ya Roho Mtakatifu unatusaidia kuelewa lile ambalo umekusudia juu ya maisha yetu kwa ajili ya uaminifu wako. Baba, ninaomba kwa hekima ya Roho Mtakatifu ukatuinue viwango na kutupa kiu ndani ya mioyo yetu ya kulihubiri neno lako juu ya mataifa kwa uaminifu wako ulio mkuu, ili wengi wakakusikie, ili wengi wakaweza kubadilika na kukujua kwa utukufu wa jina lako, maana wewe ni mwaminifu. Twajua na kuelewa ya kwamba yule mharibifu yuko mbioni kuwanasa wengi katika akili zao, ili wakaweza kupotea na kuangamia pamoja naye katika ziwa la moto. Lakini kwa rehema zako tunasimama kama vyombo kwa wakati huu, ya kwamba Bwana hatutanyamaza, ndimi zetu zitanena, ili watu wako wakasikie na waokoke, kwa kuwa kuokoa ni makusudi na ni kazi yako. Kwa Kristo Yesu. Baba, nabariki jamii hii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu katika Bwana, tuko hapa na kama kuna mmoja wetu siku ya leo hapa ambaye ameamua kuja kanisani, amesikia mwito na himiziko ndani ya moyo wake kuingia katika nyumba ya Bwana, lakini bado hajaokoka, ni wakati mwema sana Mungu amekuandaa kwa wakati kama huu, ili ukaweze kupeana maisha yako kwa Kristo, Jambo la muhimu, hiyo ndio zawadi ya pekee iliyo kuu ya msingi ambayo mwanadamu yeyote anaweza kupeana kwa Mungu wake, kupeana maisha yako kwa Kristo. Hiyo ndiyo sadaka hiyo ya pekee ya msingi, kando na sadaka zingine ambazo zinaweza fuata, lakini sadaka ya pekee ni mwanadamu kumpa Mungu maisha yake, mwanadamu kuokoka. Hilo ndilo jambo Biblia inasema, wakati nafsi moja inapookoka, shughuli zote mbinguni zinasimama na kunakuwa na shangwe kuu wakati nafsi moja imemrudia Bwana, imeondoka katika maisha ya dhambi na kurudi katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema hiyo nafsi moja peke yake, mbingu zinashangilia kiajabu kwa ajili ya nafsi moja. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kwamba wakati rais wa nchi akichaguliwa, si wakati unaponunua ghorofa, si wakati unaponunua gari ama unapofanya biashara na kutengeneza faida kubwa. Hapana, hizo ni vitu vya baraka, lakini si vya msingi. Kitu cha msingi kinachoamrisha mbingu zisinyamaze ni nafsi moja ya mtenda dhambi ambaye hatima yake ilikuwa ni kuzimu, lakini aokoke na akamrudie Bwana. Neno la Bwana linasema mbingu zinashangilia. Amen. Sikia ndugu zangu, kama kuna chochote kinaweza kufanya mbingu zisitulie wakati nafsi moja imemrudia Bwana. So siku ya leo naweka msingi wa fundisho hili. Lengo lake kubwa ni kuliandaa kanisa, kila mmoja wetu, maana ni jukumu langu, si kama pasta. Ni jukumu langu mimi niliyeokoka, na ni jukumu lako la kila mmoja wetu aliyeokoka. Ni jukumu lako, na mbingu zinakungoja kuhubiri watu habari njema iletayo tumaini. Mbingu zinakuangalia wewe, zinaniangalia mimi, sisi tuliokoka tukahubiri Injili, na hiyo ndio assignment kuu tumepewa. Kwa wiki kama mbili ama tatu, kwa rehema za Bwana, nitakuwa nazungumza juu ya ujumbe huu, na naamini Roho wa Mungu kwa uweza wake, kwa hekima na kwa mamlaka yake, atakuwa anauisha mioyo yetu kupokea ujumbe huu na kukuweka katika nafasi nzuri ya kujua ya kwamba wewe ni chombo cha kuhubiri Injili ya Bwana. Mataifa yanakungoja kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa Bwana. Ndugu zangu katika Bwana, si kuja kanisani peke yake, si kuja kanisani peke yake. Kuja kanisani ni mojawapo ya mambo muhimu ambayo yanatupasa kama kanisa tukaweze kuyafanya, lakini kuna jambo la msingi ambalo mara nyingi tumelisahau, tumelisahau kabisa ndugu zangu, na tumejitenga nalo na tumeangalia katika shughuli zetu za maisha. Tumekosa kuzingatia lililo la msingi sawasawa na maandiko matakatifu, kama vile ambavyo tumeagizwa na Bwana ya kwamba tukaweze kuyafanya katika jina la Yesu. Kwa rehema za Bwana tutajikumbusha juu ya maagizo haya, na naamini ya kwamba kuna mtu mmoja nafsi yake inaenda kuchochewa, nafsi yake Inaenda kuchochewa na kuwa na wivu na kiu na shauku ya kwamba nitasimama, sitanyamaza, nitazungumza, sitakaa kimya, angaa nafsi moja ikaweze kumjua Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. The Great Commission. Nataka tuangalie maandiko haya katika Injili ya Mathayo mlango wa 28. Tutasoma mstari wa 16 hadi 20 na Injili kama ilivyoandikwa na Marko mlango wa 16 mstari wa 14 hadi 18. The Great Commission.
Mathayo mlango wa 28 mstari wa 16 hadi 20. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Naweza kuenda tena katika Marko.
Marko mlango wa 16 mstari wa 14 hadi 18. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kuruka tena tuende kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi wa 8.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi 8. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Hata mwisho wa nchi. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Yesu anaongea na wanafunzi baada ya kwamba amefufuka.
Ametoka katika wafu, ametoka katika kaburi, na kifo hakina mamlaka juu yake tena. Sasa katika kufufuka kwa Yesu, wanafunzi walipokuwa wamepoteza tumaini, Yesu akawakemea, maana miongoni mwao walipokuwa wameambiwa habari ya kwamba amefufuka hawakuamini. Kina Tomaso na wengine walikuwa na shaka, lakini hata hivyo Yesu alikuwa amewatayarisha kabla ya kukamatwa kwake ya kwamba atawekwa katika kaburi, lakini siku ya tatu atafufuka. So akawakemea, na baada ya kuwakemea, wanafunzi walikuwa na swali hili kwake, maana nyakati hizo na majira hayo ambapo Yesu alisulubishwa akafa na akafufuka, Israeli ilikuwa ni kama jimbo moja, ilikuwa chini ya utawala wa Warumi, na Warumi, utawala wa Warumi ulikuwa katili, ulikuwa katili, ulitesa na ulihangaisha ulimwengu. So kama watu waliokuwa watumwa chini ya Urumi, mioyo yao ikawa imechoka, na walipoona ya kwamba huyu tulimshuhudia akiuawa, tulimshuhudia akiwekwa kwenye msalaba, tulishuhudia akiwekwa kwenye kaburi, lakini kweli amefufuka, wakajua kwamba basi kama huyu ameweza kukabiliana na kifo na akafaulu, basi ana mamlaka kutukomboa kutoka na mateso ya Warumi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akamuuliza, Bwana, huu ndio wakati? Na naona ndani mwao tunaona kama wana wa Zebedayo kina Yohana na Yakobo na nani walipokuwa wanajitetea kwake, si ndio? Akamwambia ukienda katika ufalme wa Baba tukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke, mmoja akikaa mkono wa kulia, mwingine akae wapi? Mkono wa kushoto. Lakini Yesu akawaambia, mbele yangu kuna kikombe naenda kunywa. Je, mnaweza kukinywa ili muweze kukaa katika hiyo nafasi ambayo mnaomba? Wakamjibu rais wakamwambia, Bwana, tunaweza kukinywa. Akawaambia, kile mnachoomba hamna habari. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, kile mnachoomba hamna habari. Yaani kwa njia nyingine alikuwa anawaambia, kama mngefunuliwa kuelewa mateso yaliyo mbele yangu, kama mngefunuliwa mkaelewa ni nini naenda kupitia, hamngeomba nafasi hiyo kwa rahisi. Lakini wao wakasema, Bwana, hiyo tunaweza. Sasa wewe tukumbuke. So ndani ya mioyo hata ya wanafunzi wake walikuwa wanajua ya kwamba Yesu atapindua utawala wa Warumi. Hilo ndio lilikuwa ni wazo ndani mwao. Walikuwa wanajua Yesu ameleta tumaini na Warumi hawatawatesa tena, maana wamepata mfalme wao. Ukitaka kuelewa, wakati Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, waliimba nyimbo za sherehe ya ajabu sana, akiingia kwenye punda kama mfalme. Waliimba hosana, wakasema, sasa sisi tumepata amani yetu, sisi tumepata mfalme. Yesu akaingia Yerusalemu, akaenda kwenye hekalu, akafanya nini? Akachukua msheleti mbele ya watawala wa Warumi, akachapa watu na akafukuza kwa watu soko nzima kama Kongowea hivi. Hekalu lilikuwa ni kubwa na watu wameenda kuuza na kununua, hakuna ibada. Yesu akawafukuza soko kama hii, mtu mmoja, maana ilikuwa ni watu wanakusanyika kutoka sehemu tofauti, wanakuja katika hekalu kwa ajili ya ibada na wanaingia katika biashara. So Yesu akawafukuza, ikawapea Wayahudi tumaini ya kwamba tumepata aliye wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ni faraja kwao ya kwamba mtu mmoja peke yake amehangaisha watu wengi hivi, sisi tumepata mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina.
Ibada Yesu akaondoka akaenda zake. Sasa hawa watu wakajiuliza, sasa mbona huyu mtu hatumuelewi? Sisi tulikuwa tunafikiria leo sasa ndio serikali yetu tumepata. Na angalia vile anatuangusha, ameondoka ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wabaluya saa hii palipo kuna Mbaluya, kila mtu anafikiria sasa Sifuna ndiye mkombozi wa Wabaluya. Atafika mahali tena atawaacha kwa mataa. Sasa wanajiuliza, sasa huyu Sifuna tena ameenda wapi? Yesu pia Wayahudi wakajiuliza, sasa huyu Yesu namna gani? Maana ameondoka na amenyamaza. Sasa Yesu amefufuka. Angalia swali wanamuuliza, Bwana, huu ndio wakati sasa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana, huu ndio wakati sasa unarekesha utawala wetu? Yesu akawaangalia akawaambia, nyinyi bado mna shida nyingi sana, maana hata kuamini kwanza hamuamini. Lakini haisuru, mimi naondoka, lakini kaani mahali pamoja, msiondoke, maana kuhusu ni majira gani na majira gani yako kwa mamlaka ya Baba. Sasa mimi nawaamuru hivi, kaeni Yerusalemu, mungoje mpatiswe na moto. Mkitoka pale, ninachowaagiza ndio hiki. Walikuwa wanafikiria wewe utakuwa gavana sasa, wewe utakuwa chief. Walikuwa wanafikiria Yesu atapeana vyeo, lakini Yesu anawaambia kaeni, Roho wa Mungu atakapokuja juu yenu mtapewa nguvu, na hizo nguvu mkipewa zitakuwa ni kwenda kulihubiri neno langu juu ya mataifa. Amina. Enda mkahubiri ujumbe huu juu ya mataifa. Hiyo ndio kazi ninawapa. Anzia Yerusalemu, enda Judea, enda Samaria, enda ulimwengu wote, mhakikisha ya kwamba mnahubiri injili hii ambayo nimewapa. Na Biblia inasema wakiwa wanamtazama, wingu likampokea na akaenda zake. Malaika akaja akawaambia, mbona mwashangaa? Kama mlivyomuona akifanya nini, ndivyo ndivyo atakavyorudi. So wakaenda kukaa katika chumba cha juu wakiendelea katika maombi hata siku ya Pentekote, na Roho wa Bwana akaja juu yao na wakapata nguvu, na wakatoka katika nguvu za pekee wakianza kuhubiri Injili katika jina la Yesu Kristo. Katika kitabu cha Injili ya Mathayo, Yesu amewatayarisha, amewaambia ya kwamba mamlaka, uweza na nguvu nimepewa duniani na mbinguni, nimepewa, na mimi nawaagiza katika nguvu hizi, maana mimi nitakuwa pamoja nanyi siku zote. Ondokeni muende. Assignment moja kuu, mkahubiri mataifa, mkawafanye wanafunzi, mkawafundishe, mkawabatize. Sasa kitu kilichoko, ndugu zangu katika Bwana, Mungu atusaidie. Naamini ninapoendelea na fundisho hili, ndani ya moyo wa mtu mmoja katika kusanyiko hili awe na uchungu ya kwamba sitatulia, bali nitaamka na haya maagizo ambayo Yesu amepeana kwa kanisa, kuenenda kuhubiri Injili. Sehemu kubwa ambayo kanisa tunafanya ni kufundisha, kama vile tunavyofanya hivi. Tunakaa tunafundisha, tunakaa tunafundisha, tunakaa tunafundisha, tunanenepa kiroho, tunanenepa kiroho, tunajaa, na maana hatuendi nje tukatapika ambao watu wengine wakaokoka. Tunavimba, vichwa vinapasuka, tunakaa na rebellion. Bwana Yesu asifiwe. Mahali penye watu hawahubiri Injili kwa mataifa, ndani ya hiyo kanisa kunakuwa na misukosuko mingi, maana watu wamefundishwa mpaka wameimarika, wamethibitika katika neno la Mungu, lakini hawana njia ya kutoa, hawana njia ya kutoa. Na njia moja ambayo Yesu amepeana ni kwamba ni kufikia mataifa, na kila ambacho tumekipokea tukakipunguze kwa kuwapea. Hayo ndiyo maagizo na matarajio ya Mungu. Kanisa la Bwana lisema amina. Watakatifu wa Mungu wasema amina.
Ya kwamba kila mmoja wetu, si pasta yeyote, kutoka kwa pasta hata yeyote aliyeokoka katika nyumba ya Mungu, jukumu la msingi ni mioyo yetu ikaangalie vile ulimwengu unavyoangalia, na tujue ya kwamba ujumbe huu ambao tumepewa na Bwana ni suluhisho juu ya kilio cha ulimwengu. Ni kweli watu wengine wana mali, ni kweli watu wengine wamesoma, wana elimu, ni kweli watu wengine wana vyeo, lakini hawana Mungu. Katikati ya mali na vyeo walivyo navyo, mioyo yao ina kilio ambayo haipati suluhisho. Kanisa la Bwana lisema amina. Watu wanahangaika, wapenzi ndugu zangu katika Bwana, ulimwengu unalia, mataifa wanaokuzunguka, mataifa hao watu ambao wamekuzunguka katika mahali pako pa biashara, hao watu ambao wamekuzunguka mahali pako kazini, hao watu wamekuzunguka mkiwa kwenye tukutuku, mkiwa kwenye matatu, mkitembea, hawa watu ambao wamekuzunguka mkienda mtoni kuteka maji, hawa watu wako katika kilio na suluhisho uko nalo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini mara nyingi kama kanisa tumejipata baada ya kuelewa ya kwamba sisi tumelipepa suluhisho kwa ajili ya ulimwengu, tumejipata tunakuwa sehemu ya hizo shida. Mnakutana mkienda sokoni, mnakutana mkiwa mwenda kuteka maji, mmekutana mkienda mtamboni, mmekutana ni wakameti wako kazini, lakini kila mnapokutana kilio chake ni kuhusu mume wake, kilio chake ni kuhusu bwanake, vile anavyomsumbua. Alafu pia unaingilia kati, unamwambia raha jipe mwenyewe, atakusumbua mpaka lini? Wanawake ni wengi, mbona akusumbue? Anakubali. Kwa nini akusumbue mwanamke kama huyu? Sasa wewe badala ulete suluhisho katika hiyo ndoa inayolia, wana pesa, ukiwaangalia kwa nje wako sawa, lakini nyumba iko katika moto. Wako na mali na masomo, lakini nyumba iko katika moto. Umempata mwanamke mama mwenzako analia juu ya mapito ya ndoa yake, lakini wewe badala ya kuleta suluhisho kama mjumbe wa Bwana unaongeza mafuta moto. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa kujielewa ya kwamba wakati mtu anafungua moyo anaanza kukulilia shida na masumbuko ya maisha, ni mlango Roho wa Mungu amekufungulia uingilie pale kwa ajili ya kuleta utulivu na habari njema ya Bwana iletalo tumaini katika maisha ya mwanadamu. Kanisa la Bwana liseme amen. Watakatifu wa Mungu waseme amina. Si fungu la watakatifu kupeleka fitina kwa watu, si fungu la watu waliookoka kupeleka fitina, usushi na migawanyiko katika maisha ya watu. Wewe ni mjumbe wa Bwana, umebeba habari njema kupeleka katikati ya kilio cha watu katika ulimwengu huu. Wewe ni mjumbe wa Bwana, una habari njema ambayo inatakana ilete tumaini, ambayo inatakana ipeane mwelekeo ulio mpya na kuwaondoa watu katika mashaka yao. Wewe ni mjumbe wa Bwana. Kanisa la Bwana lisema amina. So katika kipindi hiki nataka nifundishe mambo ya kimsingi ambayo itatusaidia kutuposition kila mmoja wetu akaweze kuelewa ya kwamba ni jukumu langu na ni jukumu lako kama mwana wa Mungu, mahali popote ambapo Bwana amekutuma usimame kama mjumbe, ukaweze kuipeleka habari njema ambayo inaweza kubadilisha maisha ya watu wakaweza kuona tumaini la wokovu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Maana Yesu ameagiza na akasema, enendeni, enendeni mkahubiri Injili. Mamlaka yako juu yenu, mmejazwa Roho Mtakatifu wa Bwana kama ilivyokuwa siku ya Pentekoste. Kwa kumtegemea Roho wa Mungu katika kazi hii tunayafanya katika ujasiri. Tukiachwa peke yetu tutaogopa, hatutaweza. Lakini tukiandika Roho wa Mungu atujaze katika maisha yetu, tutatembea katika ujasiri, tutazungumza maneno ambayo hatokani na hekima yetu, na watu wa Mungu watapokea wokovu na tumaini katika maisha yao. Naliita kanisa katika mkutano, ndugu zangu katika Bwana, Mungu ametupa mji wa Ukunda, Mungu ametupa mji wa Kwale.
Mungu ametupa taifa la Kenya kuwa wajumbe wake. Mungu ametupa ulimwengu katika mikono, maana sasa hivi unaweza kufikia ulimwengu katika mtandao, ukahubiri Injili, mtu aliye Marekani akasikia ujumbe, ukamtia moyo aliye na shaka na kilio akiwa kule Uingereza akamjua Bwana. Mungu ameupeana ulimwengu kwa mikono yetu. Tunaweza kutumia teknolojia hii ambayo Bwana ametupa kuleta tumaini katika maisha ya wengi wengi ambao wamekata tamaa kwa maisha. Tunaweza kupeana Yesu katika maisha yao na wakamuona Bwana na kuona tumaini katika maisha yao. Kanisa la Bwana liseme amen. So Yesu akasema, enendeni, enendeni, enendeni mkahubiri Injili, enendeni mkawafanye wanafunzi, enendeni mkawafundishe, enendeni mkawabatize. Na anasema katika Injili ya Marko, mtakapokuwa mnafanya kazi hii, nimeamrisha nguvu za pekee ziwe juu yenu, ya kwamba mtakuwa na uwezo mnapoendelea kuifanya kazi ya Bwana. Nimeamrisha ya kwamba ishara ziwe juu yenu, siwe ya pasta, siwe juu ya pasta. Amina. Siwe juu ya nani? Wote waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Wote waaminio, vile tulivyo hapa sisi wote, neno la Mungu limetupa nafasi ya kwamba nguvu za Mungu ziwe juu yako wakati unaifanya hii kazi ya Bwana. Nguvu za Roho Mtakatifu ziwe juu yako. Zinapokuwa juu yako, uwe katika uwezo wa kudhihirisha miujiza kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Kanisa la Bwana lisema amina. Amina. Sema naipokea hiyo kwa jina la Yesu. Hebu nyosha mkono wako. Huo mkono wako mtakatifu wa Bwana umebeba miujiza ya Bwana. Huo mkono wako huo umebeba miujiza ya Bwana kama utalipokea neno hili na kutembea pamoja nao. Hiyo kinywa chako na hiyo pumzi ambayo Mungu amekupa kama suluhisho juu ya kilio cha wengi. Pokea neema juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Bwana itakayokupa ujasiri kwa ajili ya mwito huu katika jina la Yesu Kristo. Kanisa la Bwana lisema amina. Haleluya. Chukua hatua kuanzia leo. Wakati jirani yako yuko katika kilio, enda katika nyumbani mwake, muombee, mwekee mkono, tangaza uzima. Maana neno la Mungu limesema ishara na miujiza zitaandamana pamoja nao nyinyi mwaminio. Kanisa la Bwana lisema amina. Yeyote anayeamini kuna nguvu za Bwana juu yako. Bwana ameamrisha ishara kwa imani, ikiwa utatamka na kuziachilia zikatendeke kwa jina la Yesu. Ndugu zangu katika Bwana, hakuna super human being, hakuna mtu ambaye ni super. Wewe uliyeokoka, nguvu za Bwana ziko juu yako. Tulifundisha juu ya imani Jumapili iliyopita. Kama unaweza kuamini katika hiyo nafasi uliyo nayo, katika hiyo nafasi uliyo nayo, mwana wa Mungu, kama unaweza kuamini, ulimi wako unaweza kuumba mambo na yakadhihirika. Amina. Maana ni neno la Mungu limetamka na amesema enendeni, maana nimewapa nguvu na nimewapa uwezo, ishara zitaandamana nanyi, mtanena katika lugha mpya, mtakemea mapepo na yatawatii kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Sema naipokea hiyo. Ndugu zangu, tumeitwa tuwe suluhisho juu ya ulimwengu. Tumeitwa tuwe suluhisho, tuweze kuwa daraja la Mungu kufikia watu wake. Watu wa Mungu wakalione tumaini katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa nilikuwa nalionya kanisa Jumapili iliyopita ya kwamba si fungu letu kutukana serikali. Sisi ni sehemu ya suluhisho. Sisi ni sehemu ya suluhisho. Maana Mungu ametupa tuwe sisi watu wa suluhisho. Wakati taifa linayumba yumba na kulia, anasema ikiwa watu wangu wanaoitwa na watafanya nini? Wataelewa dhambi zao, watazitambua, wajue ya kwamba taifa letu linapitia hii kwa ajili ya mlango wa dhambi huu tulioufungua kama taifa. Biblia inasema na watubu mbele zangu, anasema nitasikia kutoka mbinguni. Bwana Yesu Nitashuka, nitaponya nchi yako. Wewe ni sehemu ya suluhisho, wewe si sehemu ya shida. Mungu amekuchagua wewe kuwa suluhisho mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiolewa katika jamii ambayo ni malumbano, wake wenza hawasalimiani na mama pia, wewe pia usijiunge na kambi moja, wewe ni suluhisho. Basi sasa umeenda wapi? Hiyo ni sehemu ya wamama ama tuko kwa Great Commission? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni suluhisho, wewe ni suluhisho, mwana wa Mungu. Popote ambapo Mungu anakupanda, wewe ni suluhisho. Wacha watu wakeuke, wasikie, wangoje kusikia kutoka kwako, na kila unapolitoa neno, unatoa neno la hekima linaloleta matumaini na mwongozo wa kumtukuza Bwana. Kanisa la Bwana lisema amina. Wewe si sehemu ya makundi pale kazini, kujiunga na watu kwa ajili ya maandamano, si fungu lako. Wewe ni suluhisho. Amina. Wewe ni mjumbe wa Bwana. Wewe umebeba habari njema. Wewe ni uso wa tumaini kwa utukufu wa jina la Bwana. Amina. Greatest Commission. Katika maisha yetu, ndugu zangu, ikiwa tunataka tuone value ama maana ya maisha haya, kama tunataka tuone maana ya maisha yetu kwa siku hizi chache ambazo Mungu ametupa, bracket ya Mungu ametupa miaka 120. Hiyo ndio miaka Mungu amempa mwanadamu aweze kuishi, lakini ukifika miaka 20 pia itakuwa ni taabu nyingi na unasumbua. So kwa hizi siku ambazo tuko na nguvu katika miili yetu, wapendwa, kama unataka uone value ya maisha, elewa jinsi ya kuweka priority katika maisha. Elewa kuweka priority ama elewa kuweka mipangilio ya mambo ya muhimu yapewe kipaumbele. Kama tutakuja kuelewa hivyo, kwa siku ambazo Mungu ametupa kuishi, tutakuleta mabadiliko na tutakuwa watu baraka. Tutaacha alama katika vizazi vyetu, ikiwa tutaelewa ya kwamba ni dhamana sana, ndugu zangu, maisha haya ambayo tumepewa ni ya dhamana sana, ni ya dhamana sana, ya kwamba sina wakati wa kumaliza kulumbana na mama Nduni, sina wakati, maana maisha yangu haya ni ya dhamana sana. Sina wakati wa kumbeba mama Ndune katika kifua changu, maana muda wangu ni mchache na ni wa dhamana sana. Ni vizuri nielewe jinsi ninavyoutumia kama ingalipo mchana. Ni vizuri nielewe kutumia wakati huu mchache ambao Bwana amenipa, na mojawapo ya mambo ya msingi ya kwamba kwa lolote unalolifanya ujue ya kwamba unamhubiri Kristo. Ndugu zangu katika Bwana, kwa lolote unalolifanya katika maisha yako ujue ya kwamba wewe ni mjumbe wa Bwana. Wacha watu wakuone uwe kioo ya Kristo na wakamtukuze Baba. Kanisa la Bwana liseme amen. Ni muda mchache. Yesu akazungumza maneno haya about priorities, ili tuelewe jinsi ambavyo tunatakana tuweke mipangilio ya maisha yetu kadri tunavyoishi. Katika kitabu ya Mathayo tunaweka msingi, tutaendelea Jumapili. Matthew chapter number 6, 31 to 34. Mathayo mlango wa 6.
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 31 hadi 34. Msisumbuke basi mkisema, tule nini? Au tunywe nini? Au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na Hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake.
Hebu rudia baba.
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 31 hadi 34. Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake.
Nataka tuende katika kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 3. Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 6 mpaka 14.
Wafalme wa Kwanza
Mlango wa 6,
mlango wa 3
mlango wa 3 mstari wa 6 hadi 14.
mstari wa 6 hadi 14. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, bali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu, kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi.
Nitafanya siku zako kuwa nyingi. Yesu akaambia kusanyiko ya kwamba msisumbuke kwa jambo lolote, nitakula nini, nitavaa nini, nitakunywa nini. Ongezea listi nyingine, school fees itatoka wapi? Ongezea tena, nitalipaje nyumba? Ongezea tena. Tuendelee kuhubiri na Yesu.
Nini mtakunywa nini? Maana anasema Baba wa mbinguni kabla hamjasumbuka anajua vile mtakula na vile mtakunywa. Amina. Lakini akawaambia kwanza, peana nafasi ya kwanza kwa nini? Kwa mambo yanayohusu ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Peana priority kwa mambo yanayohusu ufalme. Baada ya pale, haya mengine ambayo moyo wako unasumbuka, hauna usingizi kwa ajili ya masumbuko ya mahitaji ya siku ya leo, neno la Mungu nasema Bwana atakusitishia. Yaani haya mengine ambayo mioyo yetu inasumbuka na tumebadilisha, tumeyatoa nyuma, tumeyaweka mbele kama priority. Mpangilio wa Mungu ni kwamba ya ufalme, yanayohusu ufalme yawe mbele. Haya mengine tunapoendelea kusumbuka na kufanya haya ya Mungu, Mungu anahakikisha basi yaliyo na uzito na matarajio katika mioyo yetu kwa neema yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anaingilia kati na kuhakikisha anatushughulikia ili pasiwe na aibu na mapungufu ikiwa mioyo yetu itakaa chini ya ushauri wake. Kanisa la Bwana lisema amina. Ikiwa mioyo yetu itamtazamia Mungu na kumaanisha katika kiu cha mioyo ya kwamba tunataka tumtumikie Bwana katika jambo ambalo ameniitia, katika huduma ambayo ameniitia na amenipa katika maisha yangu, nitaupa nafasi ya kwanza, haya mengine yangu yatafuata. Mungu anasema, mwanangu, basi ikiwa hivyo, mimi mwenyewe nitakujalisia sawasawa na uhitaji wa moyo wako, lakini peana yaliyo yangu nafasi ya kwanza, na mimi mwenyewe nitaingilia kati. Tunaposoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 3, kana kwamba Suleimani alikuwa na ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Ameingia katika utawala, ameapishwa, amepewa mamlaka ya kutawala Israeli. Angalia ombi analoenda nalo mbele za Bwana. Anamwambia Bwana, mimi mchakazi wako bado ni wa umri mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Bado ni wa umri mdogo, lakini nasema Bwana, mbele yangu umenipa jukumu ambalo ni kubwa, kuwaongoza watu wako ambao hata hesabu yao siwezi nikatoa. Bwana, watu walio na mioyo ya usumbufu, Bwana, nimekuja kwako, maana Mungu, hili ni pendeleo ambalo umelionyesha machoni mwa babangu, kunipa nafasi kama hii kukaa katika kiti hiki. Basi Bwana, nimekuja ukaweza kunifundisha jinsi ya kuingia na kutoka mbele ya watu wako, ukaweza kunipa hekima jinsi ya kufanya maamuzi mema yanayolitukuza jina lako mbele ya watu wako. Akafungia pale ombi lake. Ombi la Suleimani halitakuza gari, halitashika mashamba, halitashika kupiga vita maadui wake washinde. Ombi lake limelenga mwito ambao amepewa. Kanisa la Bwana liseme amen. Nataka turudi pale katika ombi la Suleimani ili tukajifundishe kitu katika maisha yetu. Naomba ndugu yangu rudie, ndugu yangu Masha. Mstari wa 6.
Wafalme wa Kwanza
6 mpaka 14.
Mlango ni wa 3 mstari wa 6 mpaka 14. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu.
Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana,
Neno hili kama njema machoni pa Bwana,
ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu, kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi.
Nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Kanisa la Bwana liseme amina. Baba, tazama, umeniita nikutumikie katika sifa na maabudu, huduma ambayo si rahisi, huduma ambayo imeumiza wengi, huduma ambayo imeleta uchungu kwa mioyo ya wengi, huduma ambayo hata shetani mwenyewe hakuweza kuilinda. Mungu, umenipa sauti, umenichagua katikati ya wengi nikutumikia katika uimbaji. Naomba Mungu, katikati ya makwazo na vita vingi, unipe roho ya uvumilivu, unifundishe jinsi ya kunyenyekea hata chini ya mamlaka, unifundishe jinsi ya kutii uongozi Bwana, ili moyo wangu ukakutumikie siku zote ambazo nitaishi. Bwana, umeniita nikutumikie kama Asha. Nimekuja Mungu, maana ni kipindi ama ni fungu ambalo halitambuliwi na wengi, lakini Mungu kanipe jukumu, maana lina tamu yangu inanihitaji, inahitaji muda wangu, na pia kazi yako inahitaji muda. Baba, naomba ukanisaidie ya kwamba nikaweza kupatikana sawasawa unavyonihitaji. Umenichagua katika ofisi ya uchungaji Bwana, umenichagua. Unaomba mbele za Mungu kulingana na kazi ambayo ameweka ndani mwako. Unainua kilio cha moyo wako ili Bwana akusaidie that you can do it to perfection. Suleimani anamlilia Bwana, anasema si jambo la pekee. Ombi la Suleimani limelenga ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ombi lake ni kwamba Bwana amsaidie yanayohusu ufalme wake yafanikiwe. Amina. Sikia jibu la Mungu anavyosema: kwa kuwa mwanangu umeomba hekima ili ujue kuifanya kazi ambayo nimekuitia, hukuomba mioyo ya maadui, hukuomba utajiri, hukuomba heshima mbele za watu. Basi mwanangu, maana moyo wako ulikuwa umelenga kunitumikia mimi, hayo yote ambayo haukuomba, hayo yote ambayo haukuomba, utajiri ambayo haukuomba, heshima ambazo hukuomba, uweza ambao haukuomba, mbingu zinasema nitaamrisha siwe fungu lako. Kanisa la Bwana lisema amina. Kwa kuwa moyo wako umelenga kuyafanya yaliyo yangu, hata yale ambayo haukuomba, basi sasa, because you have given the right priority. Kanisa la Bwana liseme amina. Ndugu zangu katika Bwana, tukiwa sisi wote tumekaa hapa, kila mmoja wetu anawajibika mbele za Bwana. Mbele za Mungu hakuna kitu kinaitwa mshirika kwa kawaida, hakuna kitu kama hicho. Sisi ni wana wa Mungu, sisi ni watumishi katika ufalme wa Mungu, na mbele za Mungu tutaulizwa tutoe hesabu juu ya yale ambayo Bwana alitukabidhi tuyafanye. Mojawapo ni kuhubiri nafsi zikamjue Bwana. Ni kazi ya kimsingi ambayo kila aliyeokoka amepewa mwito.
Kila mmoja wetu mbele za Bwana tutaulizwa juu ya majirani ambao tumekaa nao wakifa katika dhambi. Tutaulizwa nafsi zao mbele za Bwana katika mikono yetu. Mbingu zinatutarajia tusinyamaze. Uweza wa Bwana uko juu yetu, mamlaka ya Bwana yako juu yetu, lakini Mungu atusamee, maana mara nyingi hatujapeana priority ya kwanza kwa haya ya Mungu. Mara nyingi, ndugu zangu katika Bwana, kama ni kuomba, tumeombea maadui waangamie ama wahame. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni kuomba, tumelilia utajiri sana. Kama ni kuomba, tumelilia maploti sana. Tumesahau neema ya Mungu juu ya maisha yetu. Ndugu zangu katika Bwana, kufanikiwa kwa mwanadamu hakutokani na bidii peke yake. Hakuna mwanadamu yeyote anaweza kufanikiwa. Aidha aliye wa ulimwengu ategemee miungu kufanikiwa, na kufanikiwa kwa miungu kuna machuto mwisho wake, lakini baraka zinazotokana na Mungu hazina machuto. Kanisa la Bwana lisema amen. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kumpika Mungu chenga ili afanikiwe. Jambo la kimsingi ni hili: wakati unapojitolea katika mwito wa Bwana, Mungu anaachilia neema ya kupeana yaliyo ya mahitaji yao. Kanisa la Bwana liseme amen. Nasikia katika ulimwengu wa kiroho hatuja connect. Naona bado watu wa Mungu wako mbali, lakini naliita kanisa katika ujumbe huu ya kwamba hakuna mwanadamu anaweza kupangilia katika ujuaji wake, lakini kile mwanadamu anachokihitaji katika maisha yake ni neema ya Bwana kuwa juu ya maisha yake. Chochote anachokifanya kitafanikiwa ikiwa neema ya Mungu iko juu ya maisha yake, na neema ya Mungu itakuja juu yetu wakati tutaweka priority right, wakati tutaelewa. Kama umepewa nafasi ya kuongoza ushirika wa nyumbani, it's a responsibility, ni jukumu kubwa mbele za Mungu na mbingu zinakuangalia. Katika hiyo ofisi ya kuongoza ushirika wa nyumbani, baraka zako zimeitanishwa na nafasi hiyo. Kadri utakavyojitolea kwa wakati wako, kwa mawazo yako, kwa mali yako, kadri utakavyojitolea na kuifanya hiyo kazi, unaalika neema ya Mungu. Kanisa la Bwana lisema amina.
Amina.
Amina. Ndugu zangu katika Bwana, utajiri na heshima ziko mikononi mwa Bwana. Kuoma. Utajiri na mali ambayo wanadamu wanasumbukia viko mikononi mwa Bwana, na yeye humpa mwanadamu sawasawa na moyo wake upendavyo. So wakati mioyo yetu inakubaliana na matarajio ya Mungu, Mungu anaamrisha hiyo neema iwe juu yako. So mali na utajiri na heshima haiji kwa ajili ya ujanja na kung'ang'ana kwako, kulala, kuchelewa na kuamka mapema. Inakuja kulingana na neema ambayo Mungu ameiachilia. Neema ya Mungu anaiachilia juu ya maisha yetu kulingana na vile tumekubaliana na kuweka priority katika maisha yetu. Wakati Mungu anaelewa ya kwamba mwanangu ameelewa kuweka ufalme wangu kwanza, mbingu zinaanza kukubaliana, mbingu zinaanza kukubaliana na kukuangaza na kukufuatilia kwa wema. Wakati mbingu zimeamuru ya kwamba wewe ukainuliwe, wakati mbingu zimeamrisha ya kwamba wewe ukabarikiwe, wakati mbingu zimeamrishwa utajiri ukuandame, haijalishi vikao vya kupinga vitakaa mara ngapi, lakini neema ya Mungu ikiwa juu yako kama ilivyokuwa juu ya Suleimani. Na Suleimani akajua hapa sihitaji utajiri, Hapa sihitaji chochote, ninachokihitaji ni priority ya Mungu, mambo ya Mungu yawe sawa, yafanikiwe. Bwana akasema, mwanangu, nimependezwa na ombi lako. Naomba asubuhi ya leo Bwana apendezwe na tamanio la moyo wako. Bwana apendezwe na kilio cha moyo wako. Bwana apendezwe na priority zako. Kanisa la Bwana liseme amina, ya kwamba utasimamisha mengine kwa ajili ya Bwana, utasimamisha mengine kwa ajili ya assignment ambayo mbingu zimekupa katika jina la Yesu. Baba, nalibariki jina lako. Asante kwa neema ya pekee asubuhi ya leo. Maana Bwana umetuita katika kusanyiko hili ili wewe ukaweza kuzungumza nasi. Nimeweka msingi huu wa neno lako katika mioyo yetu. Baba, naomba kwa jina la Yesu Kristo, wewe umetuita kila mmoja wetu Mungu, ya kwamba tukaweze kuwa wajumbe wa kuhubiri neno lako juu ya mataifa. Baba, naomba kwa jina la Yesu Kristo, uliwaagiza wanafunzi ya kwamba wasitoke Yerusalemu, wangoje wafikwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Na tazama Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu ziko juu yetu. Naomba kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba tusiruhusu roho wa kuogopa wala kusitasita katika kuzitangaza fadhili zako juu ya mataifa. Baba, moto wa Roho Mtakatifu ukawake ndani mwetu, ukatupe msukumo wa kipekee, ukatupe mtazamo wako tunapoona watu ambao hawajaokoka, tuwapende na tuwe na kiu ya kuwahubiria Injili ili wakaweze kukujua wewe Bwana. Wewe Mungu uliye mwaminifu, ulituita kwa ajili ya kazi yako, umetuheshimisha kwa makusudi yako, maana wewe ni mwaminifu. Naomba kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba ishara na miujiza ziandamane na kila mmoja wetu ambaye ameokoka, tunaposimama katika zamu kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Naomba ikathibitike na neno lako likamilike, Mfalme, katika uwezo na mamlaka, kama ulivyomsikia Suleimani. Baba, sikia kilio chetu sasa, kama ulivyotenda juu ya Suleimani, tenda juu ya maisha yetu sasa, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa baraka, maana moto wa Roho Mtakatifu unawaka katika maisha yetu Mungu, kwa uweza na neema, kwa makusudi na mamlaka yako, maana wewe ni mwaminifu Bwana. Umekusudia kulipanua kanisa hili, umekusudia kuwaongeza watu katika jamii hii Bwana Mungu wangu mtakatifu, ndimi zetu siwe na shauku na kiu Baba, ya kwamba hatutanyamaza, tutazungumza habari zako juu ya watu ambao umewaandaa kupokea wokovu, kwamba wewe ni mwaminifu Baba. Utukuke, maana wastahili, hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante kwa upendo wako, asante kwa uwepo wako pamoja nasi, asante kwa hekima, asante kwa usemi wako na ujasiri katika maisha yetu kwa ajili ya kuhubiri Injili. Wewe ni mwaminifu Mfalme, umetukuka kwa mamlaka, uweza na heshima ni vyako. Asante Mungu mkuu, endelea kujifunua ndani mwetu tunapoendelea kutafakari juu ya ujumbe huu Bwana, ukatusaidie, maana wewe ni mwaminifu. Tusimame katika zamu, katika majira yanayofaa na majira yasiyofaa kwa ajili ya kulihubiri neno lako, kwamba wewe ni mwaminifu Baba. Hatuta sita sita ndani yetu, lakini Mungu, msukumo wako hautatuacha tunyamaze, lakini Bwana utatusaidia. Hekima na maneno ya kuzungumza ni wewe utakayetupa tunapolihubiri neno lako. Kwa Kristo Yesu